Zao la uyoga limekuwa likitajwa miongoni mwa mazao magumu kuweza kulimwa nchini, lakini imekuwa tofauti kwa wakulima walioko kata Chiwale ambao wao wanasema kilimo hicho kimekuwa ni mkombozi kwao na wanatamani kufanya kila siku ziendazo kwa Mungu. Wakizungumza na mbunge wao viti maalumu Anastasia Wambura, wakulima hao wamesema wanaridhishwa sana na kilimo hicho na wana kiu kubwa kuona wanapata mafanikio kupitia zao hilo.
Pili, tukafikia hatua ya kutafuta vimeng'enywa, tukaandaa chumba, tukaenda shambani, tukakata majani, tukarudi tukayakatakata yale ndo vimeng'enywa vyenyewe, majani ya ndizi, ya mgomba, majani makavu. Ila na majani yale kuna masharti yake. Kinachotakiwa cha kwanza katika majani yale, tukakate mti ule ambayo haujazaa na haujaangushwa chini, majani haya yakakauka, tukachukua. Hapana. Kinachotakiwa cha kwanza, tuende tukaangalie yule mti ambao hujakatwa juu na hujakatwa chini, na majani yale ambayo yamekauka mpaka kwenye shina lile liloanzia kukauka, alafu ambalo halina vidudu, yani wadudu kama buibui, liko vizuri, halijaparuliwa paruliwa na wadudu, ndo lile tunachukua na yani inaonyesha lile ndo lenye ubora, tunaondoka nalo na kwenda kulifanyia kazi.
Diwani wao naye hakusita kuzungumzia changamoto ambazo aliziona hapo awali na sasa ni vitu gani vya msingi ambavyo ameamua kuanza navyo.
Lakini akanielekeza kama simuelewi, lakini kwa juhudi ambazo amezifanya mwezeshaji alifanya kazi nzuri sana. Lakini pia na mimi sikusita kushirikiana na uongozi wa kata, ikiwepo mwenyekiti wa kata, katibu mwenezi na katibu CCM kata, walinipa hamasa mimi kuukubali ule mradi. Kwa hiyo nimeukubali, nilitoa taarifa kwamba mwezeshaji atakuja, tumekusanya kina mama wanaowaona na wameupokea vizuri. Kwa hiyo nasema nishukuru sana. Wakazi wenzangu wa Chiwale, nadhani ni mradi kwa mara ya kwanza ndio tunaupokea. Na mimi naamini katika wilaya hii inaweza kuwa kama si wa pili tutakuwa wa kwanza. Kwa namna hiyo maana yake tunatakiwa tufanye kazi nzuri, tuusimamie vizuri. Ukishafikia hatua ambayo itafikia, huu mradi utakuwa wa kwenu. Na lengo la Chama cha Mapinduzi sisi kata na kadhalika. Nyinyi ikishafikia hapo muendelee kuuendeleza. Ukisha uendeleza maana yake mtatengeneza tena, mtatengeneza tena, mtatengeneza tena. Nadhani masoko yako mengi. Najua uyoga ni mboga, uyoga ni dawa. Nadhani watu wengi watahitaji. Lakini pia niende mbali, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mbunge, na kutabiria unaweza kuwa mbali zaidi, hawa wanahitaji wapate aina ya mbegu. Yaani wanahitaji kujifunza utengenezaji wa mbegu.
Ndipo ikafika wakati sasa Mheshimiwa mbunge viti maalumu wa mkoa wa Mtwara CCM Anastasia Wambura kuzungumza yale yaliyo ya moyoni juu namna anakunwa na wanawake hao wanapofanya kazi.
Kama alivyotangulia kusema mwenyekiti, amesema kwamba zoezi hili lilianza tangu wakati wa kampeni. Nadhani tuliokuwepo, nilikuja hapa mwezi wa 10 ule, mwezi wa 10, kati ya mwezi wa 10 na wa 9 nilifika hapa katika kata ya Chiwale, tulifanyia kikao sehemu fulani. Ni wapi pale tulikaa? Ofisi ya chama, tukakaa pale. Sasa kero zilijitokeza nyingi sana kwa upande wa kina mama, ikiwa ni pamoja na masuala ya zahanati, masuala ya umeme, masuala ya maji, pamoja na masuala ya ujasiriamali. Pale ndipo shughuli hii ilipoanzia. Baada ya wakina mama kusema kwamba wanahitaji mafunzo ya ujasiriamali ili waweze kujikwamua kiuchumi, kupata kipato, basi pale ndipo nilipoliweka kichwani, na mimi binafsi nikaahidi pale kwamba nitakuwa mstari wa mbele kama nilivyoweza kufanya katika maeneo mengine. Mmemsikia hapa mwenyekiti amewaambia kwamba maeneo mengi nimeishafika kwa ajili ya shughuli hizi za ujasiriamali. Tangu nilipopata ubunge mimi mwaka 2005 nimekuwa nikienda maeneo mengi, wenzenu wamepata mafunzo ya aina mbalimbali. Basi nikaahidi kwamba nitafika Chiwale, na ndio hapo sasa, kutokana na muda wangu kuwa mfupi mdogo sana, niko bungeni, niko maeneo mengine na nini, tukakubaliana na mwezeshaji wetu Mama Uledi atangulie kuja kwanza, aje na mbegu, atangulie kuja awaelimishe, alafu mimi nitakuja kuona matokeo, maendeleo na matokeo ya elimu ile. CCM oye! Kwa hiyo niwashukuru kwamba mliyapokea vizuri.
Na pamoja na kwamba hamkuweza kuchagua mnataka ya aina gani, lakini binafsi kutokana na hizi sababu ambazo wamezisema viongozi wetu, Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT wa wilaya, kwamba uyoga ni lishe, uyoga pia ni uchumi, uyoga ni kinga, uyoga ni mambo mengi sana. Kwa hiyo nikaona bora tuanze na hili, lakini kimsingi mafunzo yako mengi sana. Kwa hiyo niliona tuanze na hili ili kusudi tuweze kutatua changamoto za lishe. Kwa sababu tunajua kwamba ili upate lishe bora ni lazima ule chakula. Lakini huwezi kula chakula tu ili mradi chakula. Kuna chakula ambacho tunasema mlo kamili. Sasa unapokula uyoga kwenye mlo wako unachangia sana kuongeza mlo kamili katika kile chakula chako unachokula. Kimsingi uyoga una vitamini na madini ambayo yanatusaidia sana kuweka kinga, kuongeza kinga ya mwili. Niseme tu kwa mfano, kuna madini yanaitwa zinki, ni mazuri sana kuweka kinga katika kujikinga na mafua na vikohozi pamoja na maradhi mengine. Pia yanakupa nguvu mwilini na hasa kusaidia kutibutibu vidonda fulani. Unaweza ukawa mtu ana vidonda labda mdomoni vimetokea au puani, akila uyoga vizuri inamsaidia sana. Na hata wale ambao wanasumbuliwa na virusi vya ukimwi, uyoga ni mzuri sana kwa sababu wale pia kuna wakati wanakuwa wakitokea na vidonda mdomoni au puani au sehemu zingine, basi uyoga ukitumia kwa wingi inakusaidia sana kukupa kinga au kutibu vitu kama hivyo. Mafua mafua, vikohozi ina kinga. Lakini pia kuna vitamini B kwenye uyoga ambayo inasaidia kuongeza hamu ya kula. Na kuna kiasi fulani cha kitu kinaitwa protini kwenye uyoga. Na ndio maana umesikia hata mkurugenzi alikuwa anahitaji kwamba labda wakati mwingine kuwepo na sehemu ambayo itakuwa ina wajasiriamali wanatengeneza supu ya nini? Ya uyoga, ambayo itasaidia sasa kusaidia jamii kupata lishe bora. Kwa hiyo ndicho kilichonipelekea mimi tuseme tuanzie na mafunzo ya uyoga. CCM oye! Wajasiriamali oye! Lakini nashukuru pia mwenezi wetu alivyoahidi kwamba sasa sisi tutakuwa ni walimu wa watu wengine. Imenitia moyo kwamba haitaishia kwenye kikundi hiki cha watu wachache ambao na wengine hawajafika japo walijifunza, lakini pia sasa tutasambaza kwa watu wengine ili angalau hata kila mmoja wetu aweze kuwa na shamba la uyoga nyumbani kwake. Simeona mashamba yenyewe ni rahisi sana, eh? Ni mepesi. Cha msingi ni kuzingatia tu zile kanuni ili kusudi tusiweze kutengeneza uyoga ambao utakuwa hauna viwango. Hapa tunahitaji tuwe na viwango vizuri ili uyoga wetu utoke safi ambao hautakuwa na madhara kwa binadamu. Ujasiriamali oye! Oye! Kwa hiyo mimi nitashukuru sana. Myashike haya mafunzo alafu msambaze. Sasa kimoja cha msingi ambacho amekieleza Mheshimiwa Diwani ni kwamba kuna mahitaji makubwa ya mbegu za uyoga, lakini pia mpate na elimu ya kuzalisha mbegu za uyoga. Mmeshapata elimu ya kuzalisha uyoga na tutaendelea nayo na tutafundisha wengine. Lakini tutahitaji pia watu ambao watajifunza kuzalisha mbegu ya uyoga kama ile aliyotuletea mama, tukapanda hapa. Tutaenda kuangalia kwanza shamba linaendeleaje? Linaendeleaje?
Hatujaangalia.
Hamjaangalia eh? Basi mimi leo nitaibia kidogo ili nione linaendeleaje. Nikiona linaendelea vizuri pale tutajua kwamba kweli mlifuata zile kanuni na taratibu zote. Wajasiriamali oye!
Oye!
Kwa hiyo sasa nimelichukua hili la Mheshimiwa Diwani. Labda niwape tu taarifa kwamba miaka ya nyuma kati ya mwaka 2010 hadi 2015 katikati pale kulitokea hilo tatizo. Walikuwa wenzenu wanaagiza mbegu Dar es Salaam lakini zinafia njiani kutokana na joto kali la kwenye mabasi. Kwa pale uyoga unapowekwa lile joto, mbegu zikifika huku zinakufa, wajasiriamali wanapanda mbegu hazioti. Kwa hiyo tutaangalia na hizi kama zimeota. Kama hazikuweza kuota basi tutajua tatizo ni hilo hilo. Lakini ninaamini kwamba zitakuwa zimeota kwa sababu hiki kipindi kilikuwa ni kipindi cha baridi, sio kibaya sana. Sasa kutokana na hilo tatizo nikawa nimemchukua mama mmoja akaenda kujifunza kupanda mbegu zile Dar es Salaam. Akajifunza akajua, akaja akawa ameanza kuzitengeneza na kuzifanyia majaribio hapa Mtwara. Bahati mbaya Mungu hakupenda, basi akawa amefariki. Kwa hiyo basi Mwenyezi Mungu amrehemu. Alikuwa na moyo.